Zaidi ya ng'ombe 400 wamekamatwa wakiwa maeneo yanayozunguka mnada wa kuuzia mifugo katika Manispaa ya Tabora kwa madai kwamba wafanyabiashara wa mifugo hiyo wamekiuka sheria ndogo za manispaa. Wafanyabiashara hao wanadaiwa kuacha ng'ombe hao kuzagaa katika eneo la mnada na hivyo kutakiwa kulipa faini ya shilingi 50,000 kwa kila ng'ombe mmoja, jambo ambalo wafanyabiashara hao wamelilalamikia. Juma Kapipi ameufuatilia mkasa huo.
Huu ni mnada wa Ipuli hapa Manispaa ya Tabora, mahali ambako wafugaji huuza mifugo yao huku wafanyabiashara wakipata fursa ya kununua. Ni mnada ambao unamilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nje ya mnada ni kundi la wafanyabiashara ya ng'ombe wakilalamikia kukamatwa kwa mifugo yao hapa eneo linalouzunguka mnada, wakidaiwa kukiuka sheria ndogo za manispaa.
Nina ng'ombe zimo mnadani tangu asubuhi. Nimeambiwa nikitoa ng'ombe nakamatwa. Na hizi sio kwamba binadamu nitawapeleka kwenda kunywa chai. Sasa najiuliza, serikali kama serikali inafikiria nini kwanza? Mtu nizuie ng'ombe nikae humu masaa yote, kwamba ukitoa tu ng'ombe tunaukamata, na niko mnadani. Na ng'ombe zinatakiwa nitoe nikachunge, zishibe, zipate nguvu, nipakie. Sasa ninapokatazwa kutoa nitaishije? Nitafanyaje? Au nitawapeleka wapi wanyama kama hao?
Lakini cha ajabu kabisa, nimenunua ng'ombe na zipo eneo la mnada zikakamatwa na mkuu wa mkoa. Sasa hatujui tatizo nini, lakini anasema tumekanyaga miti ambayo inapandwa na serikali. Sasa tungeomba kwamba tuonyeshwe eneo la mnada limerudia wapi ili haki zetu zipatikane.
Madai ya wafanyabiashara wa ng'ombe wanatishia kususia mnada huu na huenda sasa mapato ya serikali yakapotea.
Ya kwamba mapato tunaingiza, lakini baada ya hapo sisi tunahangaika tena na zile ng'ombe, tunapigwa faini. Umeelewa? Na hiyo inapelekea watu wanaogopa, mpaka wengine wanasema sasa hii biashara haifai, haiwezekani, tuachane na habari ya kuleta kununua ng'ombe au kuleta ng'ombe.
Manispaa ya Tabora imekuwa katika kampeni ya kukamata mifugo inayozagaa mitaani na kuwapiga faini wamiliki wake. Juhudi za kupata viongozi wa serikali wenye dhamana ya kusimamia swala hili zinaendelea. Usikose kuangalia katika taarifa yetu ya habari ifikapo saa 2 usiku wa leo ili uweze kujua zaidi kuhusiana na sakata hili. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.